Ebana, muda ni mchache, mambo ni mengi sana kwenye soka letu la Tanzania. Hii ni kufuatia mgogoro kati ya Fei Toto na waajiri wake, yaani mabosi zake Young Africans, umeendelea kuzua sura mpya na mijadala mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Sasa shauri la mgogoro wa kimkataba kati ya kiungo Feisal Salum Fei Toto na waajiri wake Yanga Sports Club limeendelea tena kujadiliwa hii leo Aprili 4, 2023, ambapo mwanasheria wa Yanga Simon Patrick aliambatana na mkurugenzi wa klabu hiyo Andrew Mtine, Fei Toto akiambatana na Jasmine Razak na mwanasheria Fatma Karume maarufu kama Shangazi. Muda mchache baada ya kutoka katika ukumbi wa mikutano wa TFF, mwanasheria wa Yanga Simon Patrick aliongea na waandishi wa habari na kusema sakata hilo limeisha na kuongeza kuwa labda waende kwenye mahakama ya kimataifa ya usuluhishi wa michezo, yani CAS. Nikimnukuu hapa mwanasheria huyo wa Yanga anasema nikutokuelewa sheria tu, lakini ili swala lilishamalizika hapo mwanzo. Walifungua kesi mara ya pili wakaomba marejeo, kilichofanyika ni kile kile tu. Basi sisi tunasubiri watoe majibu ila kwa Tanzania hii kesi imeshafungwa, labda waende CAS. Una maoni gani katika taarifa hii hapa kuhusiana na TFF dhidi ya mgogoro wa Fei Toto Feisal Salum pamoja na waajiri wake mabosi zake Yanga Sports Club? Dondosha maoni yako na sisi pia tutazipitia.